Sawa, wanakuja, wasikilize wanasema.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Laiza, ni afisa utalii TAWA Kanda ya Kati.
Wanangu wa Sabasaba,
Sisi TAWA Kanda ya Kati tupo katika mkoa wa Singida na tumekuja kwenye maonyesho haya ya maonyesho ya 7 ya kitaifa ya program
watoto wa Sabasaba, haya hapo kawaida. Sasa hivi
na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa ajili ya kushiriki sisi kama wadau wa Kanda ya Kati, na tumekuja tumeleta fursa tulizonazo katika mkoa wa Singida.
DJ tuchagulie baada ya hawa namkaribisha msanii wetu mmoja aweze kuimba vijana,
Kwa ufupi, mkoa wa Singida tumebarikiwa sana kuwa na mapori ya akiba mazuri na makubwa yenye rasilimali nyingi za wanyamapori.
nyimbo yake moja hiyo Jitambulishe.
Mkoa wa Singida tuna mapori ya akiba matatu, tuna pori la akiba Rungwa, pori la akiba Kizigo na pori la akiba Muhesi.
Wachagulie ngoma hawa uwaone sasa, wenyewe watakuchagua nyimbo wao, utakwenda DJ wachague nyimbo, watengeneze
Yote kwa katika mkoa wa Singida. Na mapori haya matatu kuna wanyamapori hawa tunasema the big five, wote kasoro faru. Tunazungumzia tuna makundi makubwa ya tembo, tuna nyati wengi, simba wa kutosha, tuna chui.
shika hawa piano wameshacheza, keyboard wameshacheza, watoto wako kwenye sebuleni kwao na kwenye sebuleni kwako.
Kwa hiyo kutokana na hizi rasilimali za wanyamapori, hizi ni fursa nzuri ambazo tumeona wananchi wa mkoa wa Singida na Watanzania kwa ujumla wazijue kupitia maonyesho haya, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutangaza hizi fursa. Kwenye mapori haya ya akiba tuna vitalu vya uwindaji wa kitalii. Kwenye pori la akiba Kizigo na Muhesi tuna vitalu vya uwindaji wa kitalii ambapo tunakaribisha wananchi kwa ujumla waje kutembelea na kuona hizi fursa.
Waone.
Lakini kwenye pori la akiba Rungwa tuna eneo tumetenga kwa ajili ya uwekezaji mahiri. Ni eneo ambalo mtu anaweza akaweka uwekezaji mkubwa akajenga hoteli za kitalii au loji za kitalii za hadhi ya juu kabisa, za nzuri, za kisasa kwa ajili ya kulaza wageni. Kwa hiyo tunawakaribisha wana Singida na Watanzania kwa ujumla waje kutembelea mapori yetu ya akiba iliyoko mkoa wa Singida na kuona hizi fursa ambazo tumewaletea. Napenda kuambia wananchi wakaribie kwenye maonyesho haya. Ni maonyesho ya kitaifa, ni maonyesho mazuri ambayo yanalenga kuwezesha wananchi kiuchumi, lakini pia yanalenga kuwapa wananchi fursa, elimu juu ya fursa zilizopo za kiuchumi kwa kulenga mkoa wa Singida na nchi nzima kwa ujumla.
Mbona kama kelele mmezidi huku? Mbona kama mnapiga sana kelele? Kwa sababu sogea. Haya.
Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wananchi kwa siku zote hizi wakaribie kwenye maonyesho haya.
Wanayesema watoke mikono juu. Haya. Wanayesema wabaki mikono juu.
Kwa majina naitwa Sylvester Mdoe, ni afisa utalii toka kanda ya kati.
Hawajui. Wala wao hawajui. Kwani ni vile hawakupiga?
Tumekuja kwenye maonyesho haya hapa mkoani Singida, sisi tukiwa kama ni wadau wa mkoa huu wa Singida katika eneo la usimamizi wa wanyamapori. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, tuna fursa mbalimbali kwa ajili ya wananchi waliopo mkoa wa Singida pamoja na Watanzania kwa ujumla.
Haya, tusikilizane sasa. Dogo anazidi sawa.
Tunafanya shughuli mbalimbali kwa Watanzania kwa maana kwamba Mtanzania sasa anaweza kuanzisha shamba la wanyamapori, anaweza akaanzisha bustani ya wanyamapori, anaweza akafungua zoo ya wanyamapori ambapo kitamwezesha ikiwa Mtanzania peke yake au kikundi cha Watanzania akaja kwetu tukamueleza utaratibu wote wa jinsi gani ya kuanzisha hizo fursa mbalimbali.
Umeelewa? Saba. Haya. Kamba. Wanasema wabaki mikono juu. Haya, wanasema watoke mikono juu. Nasikia brother ameomba. No, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Waomba lakini hauwezi Mikono mingi sana iliyonyosha ni kwa wale ambao wamekuja sio sawa.
Vile vile tuna mabucha ya wanyamapori. Haya mabucha yanategemea nyama. Nyama hiyo inaweza ikapatikana kiurahisi kama Watanzania wataingia kwenye fursa hiyo ya ufugaji wa wanyama hawa wanyamapori, ambao ndio itakuwa ni kitoweo rahisi upatikanaji wake.
Umeniambia hauna ugomvi nao, hauwajui wala wao hawakujui. Maana yake wao wanajuana, sio? Umesema kwamba brother huyu yeye ni anacheza, kwa sababu ndio maana anakuwa anasema kwamba wao hawajui, sio?
Nje ya fursa ninazoziongea, sisi kama TAWA pia
Sasa wewe kama wewe unasema
kuna migogoro, maana kwamba tuna wanyamapori. Kwa hiyo wanyamapori ni sehemu ya migogoro.
sawa, alishatolewa huyu, alishacheza sana, lakini kusema
Kuna wanyama kama tembo, wanyama wakali kama simba, wanyama kama fisi pamoja na chui.
wewe kama wewe sasa, au nyimbo moja,
Hawa ni wanyama ambao ni wakali na ni active, wamekuwa wakileta madhara, kwa maana kwenye madhara ya mifugo kwa wananchi, lakini pia madhara kwa binadamu.
naomba nyimbo moja jamani, ambao huenda kipaji chake huenda kile mnavyoona tofauti na anavyoona mimi.
Sasa sisi tunatoa elimu kwa wananchi jinsi gani ya kuweza kuishi na wanyama hawa, kwa sababu ni viumbe tulivyopewa na Mungu ili tuweze kuvisimamia.
Naomba nyimbo nyingine moja Mwamposa amalizie. Piano sio? Mwamposa nyimbo.
Kwa hiyo mnyama kama ukija kwenye banda letu ili tutakupa elimu ni jinsi gani unaweza ukaishi na tembo ili asiweze kuleta madhara katika maeneo yako, kwa maana kwamba tutaonyesha jinsi gani uweze kujenga zizi zuri, kwa maana kwamba simba asije akabomoa akachukua mifugo yako.
Mwamposa nyimbo. Brother wewe kuwa na amani. Kuwa na amani.
Tutakuonyesha jinsi gani ya kupanda mazao ambayo sio rafiki kwa wanyama hawa kuweza kushambulia shamba lako.
Ila watoto wa Sabasaba, watoto wa Sabasaba mpo moja mjini.
Lakini njia za kitamaduni tu kabisa ambapo tunatumia, tunaita matofali ya pilipili yakiwa na kinyesi cha tembo au hata cha ng'ombe, tunatengeneza tofali zake ambazo utazungusha kwenye shamba.
Na wako wanne tu naona, lakini hapo mpo zaidi ya 10. Mnakuja? Jiandae. Makofi kwa wingi.
Ukizungusha kwenye shamba, maana yake tembo akipata ile harufu ya pilipili na ule moshi hawezi kusogelea katika eneo lako.
Twende tuone.
Lakini kuna fursa hapo hapo kwamba tembo tunatoa elimu ya jinsi ya kwa mfano mkoa wa Singida sasa hivi kuna ufugaji, kuna kilimo kikubwa cha korosho.
Twende tuone. Ngoja sasa. Hii aipige mwenyewe, aipige mmoja kwanza. Aipige mwenyewe au waipige wote? Waipige wote.
Sasa na tembo anapenda sana korosho.
Wote Mtu saba saba sogea.
Kwenye korosho wananchi tunawaelekeza kwamba wanaweza kuandaa
Mtu saba saba sogea hapo.
mizinga ya nyuki.
Aipige mmoja, waipige wote.
Tembo na nyuki ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunawaeleza jinsi ya kutengeneza fensi za nyuki ambazo utapata asali, lakini pia mazao yako yatakuwa salama.
Wanaipiga wote kwa sababu mikono pia inanyoshwa kwa sababu ya watu. Mtoto saba saba sogea pale.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote wa mkoa wa Singida na wengine waliokuwa karibu na mkoa huu waje tuwape elimu, tuwaeleze fursa zilizopo ili kila mmoja aweze kujengeka kiuchumi kulingana na maliasili tulizonazo.
Okay, unapozungumzia ishu ya wananchi kufuga wanyamapori, unakuwa unamaanisha nini?
Asante sana. Ni ufugaji kama ufugaji wa kawaida, lakini ni ufugaji ambao unafuata sheria ya wanyamapori kwamba wananchi sasa mna fursa badala ya tunahifadhi kwa mfano tuna National Park, lakini tuna magame reserve ambayo yanasimamiwa moja kwa moja na yanayosimamiwa na TANAPA, yanayosimamiwa na TAWA na Ngorongoro. Lakini mwananchi sasa, wewe peke yako unaweza ukamiliki eneo lako, ukafata utaratibu, ukaweza kufuga hawa wanyama ambao si wakali sana, kwa maana ya swara, pofu, pamoja na hawa ndege kama mabata, ukafuga. Tunakupa utaratibu, na ukishafuga wanyama hao ndio hizo nasema kuna fursa. Unaweza ukawauzia watu wa kwenye mabucha, lakini unaweza ukafanya utalii kwa watu waliokuwa karibu katika eneo kwa mfano la Singida, kama vile kilivyokuwa kijiji cha nyuki.
Marudio. Wanayesema atoke mikono juu.
Watu wanaenda kutembelea pale kijiji cha nyuki. Sasa kwenye hii ya kukua na bustani yako ya wanyamapori utaingiza kipato kikubwa, kwa sababu umesogeza huduma ya karibu ya wanyama hao ambao wewe utakuwa ni mmiliki mwenyewe kwa vibali maalum.
Haya, haya. Wanayesema abaki mikono juu. Dada. Wale kuja hapa juu, sawa. Mfano. Kule Miguuni.
Unapozungumzia wananchi hao, unakuwa umewalenga wananchi wa aina gani ama wa level zipi?
Ni wananchi wote wa Tanzania, kwa maana kwamba ili mradi unaweza kuwa na eneo sawa. Ndio maana nasema hivi vitu vinaenda kwa kushirikiana. Unaweza ukaingia benki ukakopa na ukawa na eneo lako zuri ambalo sisi tutakuja kulikagua tukaona linafaa kuwa bustani au inafaa kuwa zoo au inaweza kuwa shamba.
Tutie aibu wanaume. Tutie aibu.
Tukishalikagua na wewe kwa kushirikiana na wadau wengine mkawa na hiyo fursa. Kwa hiyo ni Watanzania wote, ili mradi hawe afate tu utaratibu na awe na uwezo wa maeneo hayo, basi anapata fursa hiyo ya kuweza kufuga hawa wanyamapori.
Okay. Wakati tunaelekea mwishoni mwa mahojiano haya, una lolote la kuwaambia wananchi?
Wananchi wote wa Singida na waliokuwa karibu na Singida, karibuni katika banda hili la wanyamapori, kwa maana mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, lakini pia karibuni katika ofisi zetu ambazo ziko kwenye kanda hapa, iko Manyoni, lakini vile vile makao makuu yetu yako Morogoro, lakini tuna kanda 7 ambazo zote Tanzania unaweza ukatembelea na ukapata elimu na kupata hizo fursa mbalimbali zinazohusiana na wanyamapori.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.